Sina mke wangu. Hivi kwa nini unakuwa uelewi mke wangu?
Nani bosi? 3500 ndio imekuwa. Usi na maulidi. Milima hukutana, binadamu hukutana. Unajua alikuwa mchumba wangu shuleni huyu. Shule nzima hakuna pale alikuwa haijui kapo yetu. Wewe unakumbuka kipindi kile ulivyoandaa maiti umetoa ujauzito wangu, unakumbuka? Mama aliumia. Mary, huyu hapa alikuwa mchumba wangu huyu. Mbona umenenepa, umekuwa na rangi nzuri wewe? Yaani wewe nilikosa hela tu kipindi kile. Mbona ningekuoa? Unafikiri? Ingekuwa bado kipindi hichi ambacho wako lioni best. Ningetengeneza mkeka miodi sikimbao. Ningepiga hela wewe. Hapa ningekuwa mke wangu. Umesikia? Tuliapa kabisa kwamba tutakuja kuachana ila maisha. Yamejua kutokomesha. Kwa leo unafanya kazi hapa hapa na wewe hapo? Ngoja, nasikia. Sasa tutaendeleza tulipoishia sasa. Sasa hizi nipo kazini na siku ya tano ndo nimeanza kazi. Tutajua tufanyeje. Sasa.
Hebu njoo mara moja.
Eh? Mfano, Sasa mbona hajasema? Umesikia bosi? Lakini hatukuwahi kufanya chochote.
Steven, njoo.
Na?
Njoo.
Ndio. Wanawake wabaya nyinyi. Ndio maana wanawake tuliambiwa tunaishi nao kwa akili. Ni nini?
Utasoma kilichopo.
Eh?
Utajisomea mwenyewe.
Hii ya nini bosi?
Taratibu utaufuatisha humo humo.
Ah, bosi, sasa mbona nifukuza kazi bwana? Yaani sisi.
Ndugu zanguni, atanifanya hapa mchezo wa hatari. Niulize watu wananijua wanijui. Ni Nigeria hapa. Mchezo wa kudhalilika. Ngoja nijaribu, labda najulikana afu sijui. Hello. Hi. Hapana. You know me? Ah, sorry, sorry, sorry. Wait, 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 wait. Where you see me? What? What?
Where? Online.
Online.
Yesterday when you dey airport, I see you.
Oh, tell me for one my video. Tell me for one my video. Example for one my video.
No be you dey carry one boy wey big hair.
Oh! Say my superstar. Thank you, my brother. Thank you, appreciate you. Thank you, thank you. Jamani, jamani, kazani kuposti jamani. Eh? Labda kelele zaidi kunjua zaidi katumia content ya Samonia kwamba anajua mimi na na mtu mwene for jamani, kazani kuposti jamani, jamani, kazani kuposti. Sio akasema oh, za hiyo umetengeneza sijui sauti yake imesikika vizuri. Jamani, mic yangu ile pale mwisho wa video nitaonyesha mic imekuwa saa ngapi. Hey, my brother, my friend.
Yeah,
You know me?
I know you now.
About what? Eh?
I know you. But today is my first time to see you.
What?
Today is my first time to see you physically.
Oh, okay. Thank you, my brother. Thank you, thank you. I appreciate you.
Yeah, thank you.
Okay, thank you. Mwingine huyo. Simjui anijui. Yule kule anaondoka. Kasema leo ndo ameniona live. Sijui Kiingereza lakini najua amesema leo ndo ameniona live. Natamani kuzimia jamani. Oh, za hujulikani, nakujua kijichi. Haya, sawa. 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 Nigeria yote. Haya jamani. Oye, ndugu yangu huyo Marvin Kesha anaenda kuniwekea mic pale ili wakipita tu wakiongea wasikie. Weka juu hapo, ili wakipita wakiongea wasikike kama ni kweli au hapana. Kwa hiyo mic imewekwa pale, mseme oh, mbona Isikika sauti kubwa inaonekana amevaa mic, hamna mic tumeweka pale. Ngoja tusubiri watu wapite. Jamani, tupate udhamini kidogo. Jamani, nimetoa movie yangu mpya yuko YouTube. Movie kali sana, movie kali. Picha na sijacheza comedy. Nimecheza serious. Kwani nakaangalie nikicheza serious ni bora kuliko comedy au niende kuchekesha? Tukaangalie, lakini kali sana. Full kali sana movie. Quite nzuri. Nenda kaangalie, usahau kusubscribe. Hivyo hivyo bwana, nenda kaangalia YouTube. Inaitwa My Light.
Sasa ukimention Ikulu manake ni hao Muliro,
Serikalini huko.
Unapo naongea wakina Mafwele watu wa kawaida.
Mafwele. Mafwele kumpata ni ngumu kwa sasa hivi.
Wewe uzia unataka umuuzie Abduli kwa hiyo.
Okay.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Indaba mtini na Madiba. Mizimu ya Arsenali, mizimu ya Man U, mizimu ya Chelsea, mizimu ya Namungo, mizimu ya Ndanda.
Nanili Ndanda na Namungo haziko Uingereza.
Ziko Uingereza.
Hizo ziko huko kanda huko kaziwa sijui wapi huko kusini kusini huko. Labda hapo ungeongeza Nottingham Forest, Liverpool, Arsenal na Leeds. Birmingham. Lakini hizo ulizotaja hizo ziko kwenye hii ligi ya Karia, Wallace Karia.
Kwa hapa maji maji.
Na yenyewe iko hapa hapa.
Okay, sawa.
Songea huko.
Mashujaa kiukweli ushujaa ni hapa hapa.
Hapa hapa na Kigoma mwisho wa reli.
Aha. Mjukuu. Mjukuu wangu. Kwanza sio mjukuu wangu.
Unajua kwa mara ya kwanza tunapokea Rasta ana matatizo.
Mjukuu, mimi najua mkivuta tu nani mjukuu wa Bob Marley, mkishavuta tu hii hapa shida zimeisha. Mjukuu la Kidube.
Hapo hapa tunasema mdogo wake na Fandesele.
Yaani kifupi ni mdogo wake Afande Sele. Mjukuu, mfalme wa Rhymes, elezea shida yako.
Karibu, utuambie unaitwa nani? Unatokea wapi na unafanya shughuli gani ili iwe rahisi kwetu sisi kuanza kupambana na wewe.
Mimi naitwa Boka Lyamuya, ni Mtanzania, naishi Uingereza, najishughulisha na biashara.
Jamani samani, tafadhali kwanza hapo jamani, taratibu.
Basi ndugu yangu.
Jamani, kumbe unaishi Uingereza, yani unaishi Ulaya. Hapo unasema unajishughulisha. Wewe hujishughulishi, wewe unafanya kazi. Wewe abidi hapa sio tuambie una shida gani.
Okay, hiyo ni
Wewe ndio utushauri sisi.
hivi unakaa Uingereza kweli au unatupanga mkubwa?
Ni kweli nakaa Uingereza Sheffield.
Hivi hizi rasta umeshapata demu ya kizungu? Samani yake.
Hapana, sijabahatika mganga.
Una demu ya kizungu?
Sijabahatika.
Au unatuangusha, huwakilishi Tanzania kweli?
Na matatizo kweli mganga.
Wewe una matatizo bwana, hebu acha uongo.
We acha uongo bwana. Ukae Uingereza na matatizo?
Wewe tuambie tu waganga wa kweli hivi wanafanyeje, fanyeje?
Wa Uingereza wewe tushauri.
Tufanye mpango hata nikawe mganga wa Arsenal tafadhali.
Acha.
Yanga na Simba wana waganga wao tayari, naomba.
Okay, kabla hujaenda, umesema unajishughulisha na nini?
Nauza magari na spare parts kutokea Uingereza naleta hapa Tanzania.
Sasa jamani, hiyo ni shida hiyo jamani.
Sasa wewe ujishughulishi ndugu yangu. Sema nafanya biashara.
Wewe unafanya biashara, wewe ni mwanaume, yani umepoa.
I say, brother da tupe mkono.
Alafu samahani, yani kwa mara kwanza
Unajua tulikuwa tunakuchukulia poa.
hadi nimeanza kumuona handsome. Hongera, ndevu zimekukaa ndugu yangu.
Sana.
Si una mke eti una mke?
Unataka kujiweke?
Sina nafasi bwana. Da.
Nilikuwa tunauza magari lakini sasa tunauzia tu watu, lakini sasa tunataka sasa hivi tu tunauza pia na Ikulu. Sasa mimi ndio hiyo ndio shida yangu kwamba tu tunaleta magari na kusupply ya serikali. Kwa hiyo nimekuja ili muweze kunisaidia.
Yaani wewe kifupi umesifiwa, umepavuka kwenu.
Hapana.
Tumemsifu kukimbia hadi kapitiliza kwao.
Umepita kwenu. Wewe
Hapana.
Okay.
unataka umuuzie Abduli kwa hiyo.
Yaani watu wote yani kwenye serikalini huko.
Sasa ukimention Ikulu manake ni hao Muliro, Mafwele.
Unapo naongea wakina Mafwele wachukue gari kwako, si ndio? Yaani Gerson achukue gari kwako.
Okay. Sisi tumeelewa biashara yako.
Kwa sababu tunaleta magari mazuri, tunaleta magari mazuri.
Mzee wa Bezi.
Sawa, anza na raia wa kawaida.
Sawa. Anza. Yaani wewe wauzia watu wa kawaida.
Mafuele kumpata ni ngumu kwa sasa hivi ndugu.
Wewe uzia kina Mboneke, tafuta kuna watu wa kawaida, binadamu wa kawaida.
Wapo ambao wanataka magari.
Lakini sasa nyinyi si waganga mnasaidia watu, sasa hamwezi
Kaka,
Yaani pale yani
mkafanya fanya.
uchawi hauvuki maji. Wewe si umesema unakaa Uingereza?
Ni kweli.
Sasa hakuna waganga kule Uingereza ukapambana nao mpaka umetufuata sisi.
Sasa mimi nimeona nyie kwamba nyie mnaweza mkasaidia watu, wanakuja wengi wanatoa ushuhuda.
Yaani hebu jiangalie, Abduli aendeshe gari ambalo umemuuzia wewe.
Kwa sababu nyie si ndio mnisaidie, mweke mazingira,
Acha bwana, acha bwana. Labda huyu
Okay, nanili, usikute jamaa wewe anatupanga.
mizimu. Mizimu.
Ngoja tumwambie. Nanili, ungetoa kwanza kiingilio cha mizimu. Tuone
toa hela ili kwamba tuone ili kwamba mizimu ijue inafanyeje.
kama ni dola au lani tuone.
Sasa kama nimekuja na hela hapa.
Baba.
Da.
Wewe umekuja nazo.
Lazima uje nazo. Sasa utoke Uingereza kwa mguu ndugu yangu.
Ndio. Uingereza.
Kuliletwa mojinga.
Kaka, 2000 ndio unasema unakaa Uingereza kweli?
Sio Uingereza, T shillings. Malipo fedha halali kwa malipo ya shilingi 2000.
Sasa si kiingilio cha
Uingereza.
Wewe ungeonesha utofauti.
Wewe samani, wewe ni kabila gani?
Chaga.
Akubabake. Mchaga ni Mchaga. Mchaga hata ende Ulaya. Mchaga ni Mchaga. Wachaga wana nini? Ndio mami mwanamke wa kwanza nilimwachaga mtoto juu ya Shilima huko Mchaga. Sababu haya mambo 2000 kweli.
Nani, hebu onyesha utofauti basi. Hii wanatoa Tanzania wenzio.
Shifred.
Wewe kama umetoka Uingereza tupe ile nyingine.
Hii hapa ni dawa za mtu ambaye anasema nataka sijui kumtuliza mwanaume. Sasa 2000 yanifaa nini?
Kamdomo.
Yaani gari za
Yanifaa nini?
Na kinauli changu hapa sasa, ngoja nitoe.
Hem, tia kwenye matiti. Bana kwenye matiti hapa.
Ngoja niweke kwenye msambo bwana.
Sasa nazo mbili hapa, mnyewe mnachagua ipi kati ya hizi?
Unajua kweli anatokea Uingereza.
Uingereza.
Hii tuone.
Oh, kweli.
Sasa wewe usitupime.
Money is available.
Mimi naomba hii yenye demu.
Hii.
Na zote zina dem, tuone hiyo.
Huyu ni malkia huyu.
Malkia.
Wewe mbona kama Karume?
Shut up you.
Yaani Bank of England.
Bank of England.
Wewe bana una shida eh.
Kweli malkia.
Nisaidie.
Kaka.
Malkia ni huyu kaka.
Hapa tunakusaidia. Wala usiingilie kati. I have nothing to offer but blood, tears and sweat.
Usiingie kati. Sawa. Basi ndio nimeandikwa. Nimekusomea hapa. I promise to pay
Bwana
Ibera.
Jamani tusome. Jamani jamani.
On demand the sum of £20.
Hiyo ni paundi 20.
The governor and company of Bank of England.
Okay. Mimi nakusomea huko. Sarah John, Chief Cashier.
Hivi za Tanzania wanamweka nani hapa? Nyumbu.
Hapa ni nyumbu. Ila kwa nini jo? Hapa ile 2000 leta. Sasa wameweka nyumbu.
Sasa ni kwa nini wa Tanzania wametuwekea ngome huko wametuwekea Simba?
Wameweka Simba kutishana kweli.
Simba.
Wenzao wamemweka huyu ni nani huyu baba huyu?
Baba mbona kama tumeanza kufanana. Sir Wilson Churchill alifanyaga nini huyo?
Au huyu hapa jina lake Sir Wilson Churchill.
Huyu ni alikuwa ni kule ni kiongozi kule mkubwa.
Kiongozi mkubwa.
Okay. Sasa Simba amekuwa kiongozi wapi wakati tu kumfunga Yanga anapata tabu?
Sisi Simba huyu. Wewe unanichekesha.
Ni king, alikuwa king nadhani.
Huyu ndio malkia sasa, Elizabeth.
Huyu Elizabeth alikufa.
Huyu malkia huyu hapa.
Alafu ni peace.
Alikufa lakini.
Jamaa, afu tumeanza kufanana, maskini ya Mungu.
Alikufa. Kwani nyinyi mna
Haikufa wewe jamani. Umebarikiwa sana. Mimi Wachaga na wapenda, yani Wachaga toka nikiwa mtoto.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kweli.
Unaona hata rangi yangu swa, Mungu ananitaga Mchaga.
basi naombeni mnisaidie basi.
Bwana kaka.
Wewe utaanza kuuza sasa hivi magari kule.
Au utakuwa utamuuzia yeyote na akikataa niambie.
Kwa hapa Tanzania tuambie ukweli kabisa. Ofisi ziko
Ukishafika pale posta pale, unaona ile kuna ile mtutu ile picha ya askari.
Sawa.
Pale pale unaingia kulia ndo ofisi zetu ziko pale, zinaitwa Veritable Complete Motors.
Veritable complete.
Tunauza magari.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Tutafute kazi bwana.
Tunashukuru sana. Mungu akubariki kaka.
Mungu akubariki.
Hamna shida.
Damu ya Yesu ikufunike.
Na Mungu atakubariki.
Hamna shida.
Ikutembelee huko kote unakoenda.
Sasa tena damu ya Yesu sasa.
Kaka, yani katika jina lake Yesu Kristo tunakemea pepo za kila namna.
Kristo, Mimi naomba nikuweke wakfu mbele za Bwana.
Mungu akuongoze uweze
Bwana uliyeko mbinguni, namkabidhi kijana huyu. Umesema unaitwa nani?
Boka liamue.
Kuna jina la Kichaga?
kuuza magari.
Hivyo hivyo tu boka liamue.
Boka alivyo hivyo.
Boko ya Amua aweze kuuza magari kama mpumbavu, auze hapa Tanzania na nje ya nchi, kokote kule auze, na ikiwezekana bwana, na spare parts bwana,
Sio magari tu na spare parts.
Na spare.
ikiwezekana chukua hata roho ya mganga mwenzangu bwana, kama unampenda hata umuue bwana, mchukue huyu hapa mganga mwenzangu.
Jamani tusome. Jamani jamani tusome.
Na Mungu afanye unavyotaka. Anaweza kukuchukua hata wewe.
Hebu acha bwana, tuwe na ushirikiano. Kwani wewe ukifa unapungukiwa nini kaka?
Sawa, lakini kwa sasa mizimu nimeshaongea nayo.
Tayari, tayari, tayari.
Tayari tayari.
Kwa hapa mimi ni fresh.
Tena nimekupenda sana. Kwa mzimu mmoja hadi hapa umecheka sana. Mzimu mmoja unaitwa nani? Shayo.
Timu gani zingine za Uingereza kule?
Kule zipo Nottingham, Nottingham Forest.
Forest ya.
Hivyo wana waganga wale wa ukweli jamani.
Kama hawana waganga. Hivi kule kuna waganga Uingereza lakini mkuu.
Sijajua kwa sababu wanasema uchawi hauvuki maji.
Wanaweka kwenye zio. Kumbe dela ndo liko hivi. Yaani nijue nimeweka hapa kwa kifua nikajua inabana.
Zimeshuka mpaka chini.
Nimeikuta hapa. Hela zinainuliwa hivi.
Basi acha.
Paundi inazidi kupanda kila muda. Inapanda hivi. Paundi inapanda na shilingi. Na sharti kubwa sawa. Hakikisha waganga unawapeleka Uingereza. La sivyo mizimu haitakukalia kimya.
Kwa hiyo niondoke sasa hivi.
Usiangalie nyuma.
Watafutie visa hao waganga.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara kwanza tumeingiza hela.
Makofi.
Unajua ni kama miujiza.
Toka tufanye kazi. Kwa mara kwanza tumeingiza hela.
Mungu Baba mweza wa yote uliye juu mbinguni, tubariki wanao.
Amina Bwana.
Msaidie na huyu baba aweze kuuza magari.
Amina Bwana.
Katika jina lako Yesu Kristo. Tumwagie damu yako.
Damu ya Yesu ituongoze.
Pale msalabani hivi alipigwa ni nini msalabani?
Amina. Bwana alipigwa tu.
Ungetoa hela sasa tugawane.
Alipigwa. Ipo kwenye tupu. Unakula hela za utupu.
Niko tayari.
Hela za ngono.
Wa.